Twaimba.
Mwaga maji, mwaga maji, mwaga maji, mwaga maji.
Mwaga mimai, mwaga mai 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 mai.
Mwaga mma.
Hatutaki kuchelewa leo.
Leo sio
Tumechelewa sana.
Nakwambiaje?
tumecheleweshwa, hatujachelewa sisi.
Mbwa mkali na mnyororo mbovu.
Lazima uchanganyikiwe.
Oh. Mwaga maji.
Mwanajamii.
Rebek.
Mwanajamii la leo linaandika mapya yaibuka vifo mgodini.
Na bwana.
Ile kesi tuna mwanajamii tuko na
Wanajamii wanaenda nayo ile ulalo ulalo ile mgodini, vifo vya wale wawili wale.
Ulalo ulalo.
tupo nayo.
Wanasema wataalamu wahoji usalama wake ni ule uliosababisha wanafunzi kufariki Mererani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwanajamii kuja na ripoti kamili ni kuhusu vifo vya mara kwa mara migodini.
Ndio.
Mwanajamii tunasubiri sana.
Mwanajamii wanaenda sasa site, wanakuja na ripoti kamili
Hiyo ripoti kamili.
Tunaitaka hiyo
Ndio.
ya kwa nini vifo hivi mara kwa mara
mgodini.
Vinatokea.
migodini.
Maana sio unasema tu madini ni maisha na utajiri,
Sio unasema tu hapo
Alafu
watoto wanakufa, vijana wanakufa.
watoto wanakufa migodini.
Sasa hiyo utajiri gani?
Sasa utajiri gani kama watu vijana wanakufa?
Utajiri ndio vijana wanakufa. Vijana wanakwenda kufanya wako kwenye mafunzo kabisa ya vitendo, wanaenda wanakufa.
Wanakufa, wanakufaje?
Hazina ya nchi.
Alafu inakuja kugundulika kumbe hawakuwa tena vifaa vya kuingilia kule nini chetu.
Sasa ndio nini hiyo?
Sasa ndio nini sasa? Huo utajiri gani utakuwa namna hiyo?
Huo ni umaskini huo.
Huo ni umaskini wa kutupa.
kwa sababu katika maisha ya mwanadamu
Huo ni umaskini huo.
Ndio.
hakuna chenye thamani wala utajiri uliozidi uhai.
Haya hakuna.
Hamna.
Na thamani yake haiwezi kuelezewa popote.
Hainunuliki.
Hainunuliki.
Yote tunayafanya kwa sababu kuna binadamu hai.
Hai.
Tunatafuta maendeleo, tunapambana usiku na mchana kwa sababu kuna binadamu wako hai.
Kwa sababu ya uhai.
Lazima tuendelee kuwahudumia. Sasa wanakufa kizembe zembe tena, kuna yote tunayopambania
Wanakufaje bwana namna hii bwana?
Tunasubiri ripoti.
hayana tija tena.
Sasa yote tunayopambania inakuwa
Ni hayana faida.
inakuwa ni kama kutwanga maji kwenye kinu.
Sahihi
Tunasubiri ripoti.
Inakuwa kama kuwa na buha.
kabisa, tunasubiri ripoti. Na huu kimya hatuupendi huu kimya.
Maana
Kwa kweli.
inakuwa kama kuwa na buha.
Bua ni nini?
Buha silile inakuwa halina kitu yani.
Bua.
Unakuwa kama jagi. Yaani jagi lisilo na kitu.
Empty yani.
Unakuwa kama saa mbovu.
Yaani haina tija, ni kama pambo tu, haina faida yoyote.
Yaani umeivaa tu kama pambo.
Unaweza kaiangalia hivi saa 5 asubuhi na kwambia 11.
Afu eleweki. Pata faida gani? Nasingizia simu, saa mbovu hiyo.
Saa mbovu. Wewe sio simu wewe.
Eti mimi naangalia simu.
Eti mimi naangalia simu. Sasa hicho umevaa
Umevaa nini?
Sasa umefanya nini?
nini? Mbona unauchosha mkono?
Magirini au gagari?
Magirini unatetea gagari. Situletee gagari sisi bwana.
Sisi tunatuletea gari.
Wewe katika umri huu unavaa saa gagari.
Basi huu mgodi unaitwaje mgodi?
Umgodi uko Mererani kule. Kule Mererani.
Usituletee gagari wa mgodi.
Jina la mgodi
Jina la mgodi
Jina mgodi jana bwana jamii
tunautaka.
alitajwa yule bwana.
walilitaja jana. Kwani niliangalia gazeti la jana, wanasema
Twende nao. Tuutaje kwa jina.
Mwekezaji alikausha.
huu mgodi unaitwa jana unaitwa Franon Mining Company.
Kwa jina.
Franon Mining
Franon.
Mining.
Company.
Nyinyi Franon nyinyi.
Franon,
Usituletee gagari bwana.
Nyinyi Franon.
nyinyi Franon msituletee gagari bwana.
Msete mambo yenu hapa.
Msilete mambo ya saa mbovu bwana.
Msijikaushe. Watu wamekufa hapo.
Sijikaushe kama
Msinyuti.
yule mtu anayezunguka asubuhi mpaka jioni mjini, alafu anarudi anasema ametoka kazini.
Msimute.
Sijizungushe tu.
Ameshika gazeti moja akalikunja hivi.
Ameshika gazeti lake moja kalipata.
Yule mama alikuja hapa alikuwa anasema watoto wake wametekwa na mumewe. Mumewe alikuwa anaenda anaaga anaenda kazini afu anaenda kukaa kwenye kichaka cha jirani.
Mwe vichaka.
Unaona sasa?
Ndo
Unaona mambo ndio haya.
Si ndio giliba hizo?
mambo haya.
Giliba.
Jiliba hizo.
Situletee mambo ya giliba bwana.
Bwana, tusisahau ni Kinana te.
Tena.
Tena.